1 mstari wa 8, wale ambao wanajua Biblia inasema mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Jerusalem na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Ndugu zangu na dada zangu, wanaoongozwa na Roho Mtakatifu au wale ambao wamepokea Roho Mtakatifu hawatendi wapendavyo, lakini kuna nguvu zinazotoka kwa Baba. Kuna nguvu za wokovu, kuna nguvu za kushuhudia, kuna nguvu za kukana. Nguvu za kukana. Watu ambao wana Roho Mtakatifu, tofautisha kuokoka na kupokea Roho Mtakatifu na kupokea nguvu mpya na kujazwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema, ni Yesu alisema, akasema Roho wa Bwana yuko juu yangu. Na Biblia imesema kabla dunia Roho wa Bwana alikuwako. Roho wa Bwana akiwa juu yako, ndugu yangu, utakuwa na nguvu. Utakuwa katika kitabu cha Mika, wale ambao wanajua kitabu kinaitwa Mika, mlango wake ni Mika ni mlango wake ni 3. Ukisoma pale mstari anasema, bali mimi hakika, nasoma mstari wa 8, bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho wa Bwana, nimejaa hukumu, nimejaa uwezo, nimhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi zake. Mtu ambaye amejawa na Roho Mtakatifu, ana Roho Mtakatifu, ndugu yangu na dada wangu, ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka, ana uwezo ya kufukuza pepo, ana uwezo wa kuhubiri, ana uwezo wa kuambia watu neno na kuambia hukumu zao. Mtu ambaye amejawa, na huyu mtu hana uoga. Huyu mtu ambaye ana Roho Mtakatifu, ndugu yangu na dada wangu, unastahili kujua na kufahamu utafanya nini ili upokee nguvu hizo mpya, ili upokee Roho huyo Mtakatifu, ili uweze kuwahubiri, ili uweze kuwahukumu, ili uweze kuwaeleza wenye dhambi makosa yao. Kuna mambo ambayo ni lazima. Ni vizuri kupokea Roho Mtakatifu na Mungu, kwa sababu Mungu hana mapendeleo na Mungu anaangalia moyo wako. Lakini ni lazima ukubali kutubu dhambi zako. Ni lazima ukubali kutoka kwa ukoo, kwa mila na desturi na mambo ambayo hayaambatani na Ukristiano. Ni lazima, ikiwa wewe ni mama, ujijue mimi nimeokoka, na katika kuokoka kwangu nimebadilika, na katika kubadilika kwangu nimeachana na dhambi. Watu wanapenda kuokoka na kusema. Kwa hivyo ni lazima mtu ambaye anataka kupokea, na ndiposa Yohana alisema ya kwamba anawabatiza si ili wapokee Roho Mtakatifu, hii kwa sababu wamekwisha kutubu dhambi zao. Tunabatizwa ili tutubu, kwa sababu tumetubu, tumejijua sisi ni wenye dhambi, tumejijua sisi ni wakosaji. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni kutubu dhambi. Andika namna hiyo. Hatua ya kwanza ili niweze kupokea Roho Mtakatifu ni lazima nibadilike, ni lazima nitubu dhambi, na ni lazima ukisha tubu dhambi ni kujitakasa. Kuna watu wanajiosha hawatakasiki, ni kujitakasa.
Umwambie Bwana, nimetubu dhambi zangu, sasa nataka kutakasika, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mtakatifu, anataka nyumba ambayo imetakasika. Ujitakase. Ndio tuliyesomewa na Baba Kamau, uondoe chuki, uondoe matukano, uondoe hasira, uondoe ghadhabu, uondoe dhambi zote, uwe umebadilika, umekuwa kiumbe kipya. Mtu akisha kujitakasa ajue amejitakasa. Na ninaamini mitume walipokuwa Yerusalemu baada ya kuachwa na Yesu, na kwa sababu walikuwa wamesafishwa, wametakaswa na neno, sasa walikaa wakiomba. Mtu ambaye anataka Roho Mtakatifu ni lazima hatua ya tatu awe muombaji. Kanisa hili limebadilika sana. Hatuna watu wa maombi, hatuna watu walio na hamu. Roho Mtakatifu utapewa kwa sababu unaomba. Baba atazidije kuwapa Roho Mtakatifu walio na kiu na wale ambao wanamuomba. Hatua ya tatu ni kuomba, na ni lazima umaanishe. Ukimaanisha kuomba, unaweza kuomba na ukiona jambo halitendeki unabadilika, unaanza kuomba kama umefunga. Nafikiri mitume walipokuwa Yerusalemu wakigoja, waliamini ili moto wa Roho Mtakatifu ushuke. Wakakaa wakiomba na wakiomba, ukienda waulize wanagoja nini? Tunagoja ahadi ya Baba, tunagoja kile ambacho tulielezwa. Kwa hiyo hatua ya nne baada ya kuomba sasa ni kugoja na kutulia na kuamini ya kwamba sasa ninagoja na ninajua nitapokea. Hii ni ahadi. Yoeli alisema siku za mwisho mambo itabadilika. Bwana atawamiminia, atawapa Roho wake watu wake, wazee, wamama, vijana, watu wote waliomwamini watapokea Roho Mtakatifu. Na walipokuwa wamekaa kule wakigoja, Biblia inasema Roho aliwachukia. Roho Mtakatifu akawa juu yao, walijisikia. Na Biblia inasema walisikia moto. Ndugu zangu na dada zangu, ukiomba Roho Mtakatifu ni lazima utasikia. Watu wamejaribu kufanya, wengine wamejaribu kutetemesha mikono, wengine wanatetemesha mwili wote. Hapana, Roho Mtakatifu anaingia na nguvu na uwezo na mamlaka. Unasikia kuna nguvu zimeingia, kuna uwezo, kuna mamlaka ambayo imeingia. Bwana apewe sifa. Na hapo ndipo ndimi katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 inasema walipokuwa wakigoja, neno linasema Roho Mtakatifu akawashukia. Neno linasema hivi, hata ilipotimia, nasoma katika Petro Matendo ya Mitume 2, hata ilipotimia siku ya Pentekosti, wote walikuwa wote pahali pamoja. Kumaanisha wote walikuwa ushirika, wote walikuwa pahala pamoja, wote walikuwa na tumaini moja, wote walikuwa wakigoja kitu kimoja. Fikra zao, ndugu zangu na dada zangu, zilikuwa moja. Kukaja ghafla, kukaja ghafla bila mpango. Watu wamesukumiwa, watu wanaambiwa pokeeni, watu wanajiangusha, watu wanafanya vituko, wengine wanafanya haya na haya mengine. Ikaja ghafla. Biblia inasema hivyo, ndivyo neno linasema ya kwamba si kutoka kwa mtu, si kutoka kwa bishop, si kutoka kwa mtu mwingine, ikaja ghafla kutoka mbinguni, nguvu kutoka mbinguni, uwezo na mamlaka. Ndugu Na dada wangu, wacheni kudanganywa, wacheni kupokea roho za watu, pokeeni roho atokaye mbinguni. Na roho huyo anakuja na nguvu na mamlaka, akakaa juu ya vichwa vyao. Na Biblia inasema wakati huo ulikuwa siku kubwa, waabudu walikuwa wamekutana Yerusalemu, watu walikuwa wakiangalia, wakaona vile ilivyotokea, kwa sababu roho akishuka inadhihirika kwa watu wote na watu wanajua. Neno linasema kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ulikuwa ukienda haraka kwa kila kichwa, kwa kila mtu, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto. Hey, uliwakalia kila mmoja wao. Mungu hana mapendeleo. Dada, ukijitakasa, ndugu yangu, ukiamua, Mungu hana miaka. Mungu anajua watu ambao wamejitakasa. Mungu anajua watu ambao wameamini. Roho wa Bwana akaja juu yao, wao wakajua, wao wakajua, waliowaona vile vile Biblia inasema, na wakaanza kunena kwa lugha mpya. Wote wakajawa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Tunaweza kujawa, wakati mwingine hatuwezi kunena lugha moja, lakini ninajua, Bwana apewe sifa, ya kwamba kila mtu anakuwa na uhakika ya kwamba Roho Mtakatifu, nimehisi kitu kigeni. Wakati mwingine, ndugu zangu na dada zangu, Roho anapokujia, kwa sababu si roho wa kuja na kukwenda, ni roho ambaye atakuwa pamoja nasi siku zote. Na roho huyo akisha kuja ndani yako, Roho wa Bwana aje ndani yako, kila mtu anajua, wewe unajua, wewe unahisi, wewe unasikia. Roho hajifichi, anaonekana na kila mmoja. Bwana wetu asifiwe. Na ndiposa utakuwa ukisema, Roho wa Mungu, ndugu zangu na dada zangu, yuko juu yangu, amenitia mafuta, ananifanya nihubiri. Asante ndugu alituambia ya kwamba ukipakwa mafuta, upakwe mafuta na upewe kipawa, upewe kipawa, upewe huduma, huduma yako, huduma ambayo umepewa. Hata mtu akijaribu kukukataa, kukunyang'anya, hawezi kukunyang'anya kwa sababu ni huduma. Neno linasema walipopewa, walipopokea, mambo ikaanza kuonekana, ishara na maajabu. Na ndugu alitusomea katika kitabu cha Luka Matendo ya Mitume 19, akasema hivi 19 na mstari wa 11 na 12, Mungu akafanya kwa mikono, mstari wa 11, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza, mambo makubwa kupita kiasi. Ndugu zangu na dada zangu, kanisa likijawa na Roho Mtakatifu, watu watakuja kutuangalia na kututafuta na kuangalia kazi vile inavyotendeka. Mungu akafanya, Mungu akajidhihirisha, Mungu akajionyesha kwamba yuko pamoja na watu. Mungu anataka kujidhihirisha, anataka kuonyesha ya kwamba wewe amekuokoa. Haijalishi ndugu, hii si maneno ya mali, hii si maneno ya masomo, hii si maneno ya kujua kitu kingine, hii ni maneno ya kutubu na kujitakasa na kujiweka mbele ya Bwana. Kazi inaanza kufanyika. Bwana wetu apewe sifa. Hata wagonjwa Si kuitisha, waliitishwa. You see, watu wamekuwa na shida. Wasema leteni wagonjwa. Hospitali haisemi leteni wagonjwa. Hospitali ni wagonjwa wanakwenda kuitafuta. Ndugu zangu na dada zangu, moto wa Roho ukiteremuka. Nakumbuka miaka ya zamani wakati ambapo wazungu walikuwako. Najua tulifikiri vitu vyote vya wazungu ni karibu vimetoka mbinguni. Mzee mmoja akanunua nyumba na Nyandarua, na tulikuwa tukikaa, na kulikuwa na hizi jiwa, mnajua hizi dutura jiwa, Bwana apewe sifa, zilikuwa zikikaa kule mbali sana kwa store, nyumba yake juu, na tulizitamani. Tulikuwa na mzee alikuwa shida, mimi nilikuwa mtoto kidogo. Na wakati ambapo alifikiri, sijui alifikiri namna gani, akanunua tochi, akaiweka mwanga, akaiweka. Tukaenda usiku wakati ambapo kuna giza, tukaimulika, tukatupa mawe, tukazitupia mawe, na tochi iko hapa tumeshika. Hazikuenda gizani, ziliteremuka pahali ambapo pana nuru. Palipo na nuru, wapendwa, panaonekana, panajuri. Sasa zikija ni wewe unaishika ikiwa hapa karibu tu. Huyu anashika ingine, anashika ingine. Tumejua tumekula, tumepata jiwa. Nataka kusema kanisa, moto wa Roho Mtakatifu ukiwaka, watu watakuja kutafuta. Ndugu zangu na dada zangu, tukibadilika tuseme ni lazima tutaasha na moto wa Roho utawaka, kanisa liwe ndani na sisi tujawe watu wanaoimba miujiza na ishara. Nakumbuka wakati mwingine watu walikuwa wakitoa watu Webuye, wanawatoa kule wamepagawa. Nakumbuka walikuwa wakiwekwa hapa, wanazunguka wamepagawa. Na tukija kama tumejawa Roho Mtakatifu, kazi yetu ilikuwa rahisi, kukemea na kufukuza zile pepo, na watu walikuwa wakipokea. Ndugu zangu na dada zangu, una upako huo, Roho huyo ndiye Roho ambao tuliahidiwa, ishara na maajabu, nguvu za kila jambo. Wakati ambapo mitume walijazwa, wakaanza kuhubiri neno bila wasiwasi na bila uoga na bila kutishwa. Nguvu za Mungu zilikuwa zikienda pamoja na wao, ishara na maajabu. Wagonjwa wakaletewa. Na Biblia inasema reso zinaletwa tu, reso, vitambaa. Hey, kama sasa vile watu wanavyochua, wanajua tuna nguvu. Kanisa wanakuja na leso zao, wanasema umpeni leso hizi, zimepelekwa nyingi, watu wengi wamewekewa, wagonjwa wamepokea uponyaji, waliopagawa pepo zimewatoka, maajabu imeonekana, kwa sababu Mungu hujidhihirisha. Bwana apewe sifa. Mungu mwenyewe katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango sijui wa 10, mlango wa 10, Yesu aliwaambia hivi, mstari wa 25. Yesu akajibu, Bwana apewe sifa. Yesu akajibu, naliwaambia, na sisi ni lazima tuambie watu kama hawatuamini. Sasa Yesu anawaambia nyinyi, mimi. Yesu akajibu, naliwaambia. Unaweza kuambia watu ya kwamba kuna nguvu, kuna uwezo, kuna mamlaka, lakini akasema mimi niliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia, ndizo zinazowaeleza. Ndugu zangu, tukikaa Kanisa likikaa katika utakatifu, hawatalazimishwa kazi zinazoonekana, ishara zinazoonekana, mambo makubwa yanayotendeka yataonekana. Kristo atajidhihirisha yu kati yenu, mikononi mwenu atajidhihirisha, ataonyesha mambo inatendeka. Pepo wanatutii, wagonjwa wanapokea uponyaji, wale watu ambao hawajui neno, ndugu zangu na dada zangu, wanalijua, lakini haliwezekani bila kuwa katika utakatifu, bila kuwa katika kuamini. Bwana apewe sifa. Mungu akishuhudia, anashuhudia kati yetu, anashuhudia kati ya wandugu wetu na wadada. Biblia inasema ni wakati ule kanisa litakuwa likilazimishwa, hawatakuwa, kwa sababu Roho anawalinda, Roho anawaongoza, Roho anawapa neno. Na Roho akitupa neno, Roho Mtakatifu akiwa mlinzi, dada wangu, tutakuwa moyo moja na wewe. Kitu ambao kinafanya uwe mbali, huna ushirika, hamshikani na wengine, ni kwa sababu huna roho wa kushikamanisha. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 32, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na walikuwa na roho mmoja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote. Ushirika uliwaleta, ushirika ulifanya kila mambo yalitendeka. Mstari wa 33, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao. Neema, kazi nyingi, walikuwa fellowship. Hakuna mtu angejifisha, hakuna mtu angesema hiki. Walikuwa wote, walikuwa ushirika. Maskini hangepatikana, tajiri hangejulikana, wote walikuwa na moyo mmoja na upendo mmoja. Kanisa leo wanajuana matajiri kwa matajiri. Huyu hataki watu wajue kwake, huyu hataki watu waje kwake kwa sababu atagali, lakini ni kwa sababu hajakombolewa. Ukikombolewa kabisa, ndugu yangu na dada wangu, utatafuta ndugu yako, utajua msaada wake, naye Bwana atazidi kujidhihirisha, atajionyesha ya kwamba yuko pamoja na watu wake, kanisa lake, kanisa ambalo limejawa na Roho Mtakatifu, kanisa lililo na nguvu, kanisa lililo na umoja, kanisa lililo na ushirika, kanisa lililo na upendo. Matunda ya Roho Mtakatifu yanaonekana kati yao. Chuki na fitina na kukosana, mtu kujigamba, kujidai ya kwamba yeye anajua, hati mimi ndio mwanamke namba moja, mimi ndio mwanaume juu. Kama mungalinijua, hatuwezi kukujua. Tunajua Yesu ndani yako, na kile ambacho twastahili kuona ndani yako ni Yesu anayeishi ndani yako. Hawa wakashikana pahali ambapo wanakutana, pepo zikiwaona, mashetani. Bwana apewe sifa. Unajua, amen. Simuko, shetani ndio pepo. Hamjambo? Shetani ndio pepo. Shetani, pepo ni agent. Kile kitu shetani anatumia ni kukutumia pepo. Yeye ndiye anayeamrisha, kama vile Mungu anavyoamrisha roho mzuri, roho wa nguvu, roho wa kuokoa, roho wa ushahidi. Pepo nazo zinatumwa na shetani, zinaelekezwa. Pepo inawakosanisha, pepo inawa. Lakini ikikuta watu ambao wamejawa na Roho Mtakatifu, pepo zote. Na ndiposa Yesu Kristo, ndugu zangu na dada zangu, hakusahau kutupa uwezo Kutupa mamlaka ya kukemea pepo zote. Si hiyo peke yake, hata duniani hapa ushindi wetu unaonekana kwa sababu Roho wa Bwana yuko ndani yetu. Roho wa Bwana, Yesu Kristo alisema Roho wa Bwana yuko juu yangu. Ametumwa ili atuhubirie. Roho wa Bwana ametumwa, ana uwezo. Roho ambayo tumepewa, ndugu zangu na dada zangu, hatuna uoga. Amen. Mtu ambaye ana roho hana uoga, akisimama anatetemeka, akisimama hana ushuhuda. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wake, Timotheo wa kwanza 1, anasema maneno haya ya kwamba roho ambaye tumepewa sisi si roho wa dunia. Nasoma katika Timotheo wa kwanza, Timotheo, nasoma katika Timotheo wa pili mlango wake wa pili 1 mstari wa 7. Kwa maana Mungu sisi yeye hakutupa roho wa uoga, bali alitupa roho wenye nguvu na roho ya upendo na roho na moyo wa kiasi. Moyo wa kiasi. Mtu ambaye roho ambao anakucontrol. Huwezi kufanya mambo kwa sababu watu wanafanya, huwezi kuruka, huwezi kuchafuka. Mtu ambaye ana roho wa Bwana, ana roho wa hekima, anaweza kujicontrol. Unaweza kukasirika, lakini hawezi kutenda dhambi kwa sababu ana roho. Yeye si muoga, hawezi kutishwa. Unajua kitu ni mtu akijitetea, mtu akijiangalia, mtu anajitetea, mtu anajaribu kusema vile alivyo, mtu anakosa. Roho ambayo tumepewa na tumepewa na Mungu. Ndugu yangu na dada wangu, hatukupewa roho wa uoga. Hakutupa roho ya uoga, lakini tulipewa roho aliye na nguvu, roho aliye na mamlaka. Tukihukumu watu, tuambie dhambi zao, hatutetemeki na hatuogopi. Tunawaambia Mungu ametupa, Mungu ametutayarisha, Mungu anatueleza. Kwa hivyo hatuogopi kitu chochote, hatutetemeshwi na kitu yoyote. Wakati mwingine tumeogopa hata pepo, na Mungu ametupa silaha, tumepewa uwezo, tumepewa mamlaka. Hawa walipokuwa wakihubiri, wakati ambapo unaeleza wenye dhambi, huogopi, hutishwi na hubabaiki, kwa sababu una nguvu. Nguvu hizo si nguvu za kutafuta, nguvu ambazo Mungu anakupa zimetoka kwa Mungu. Roho wa Bwana yuko juu yangu. Ni katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Ni Yesu alisema ya kwamba Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenitayarisha, amenitia mafuta ili niwagange, amenitia. Mstari wa 14 akasema hivi, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Baada zake habari zake zikaenea katika nchi zote na kando kando, zote na kando kando. Na alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Sikizeni, Roho akikujaa hakuna pahali ambapo wewe huwezi kuhubiri, huwezi kuogopa, huwezi kusema si ushuhuda wako. Msaidizi anakusaidia ukisimama. Roho Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndugu yangu na dada wangu, ukisimama kwa nguvu za Roho Mtakatifu utasema bila uoga. Hapo chini mstari wa 18 akasema ni kwa sababu Roho wa Bwana yuko juu yangu. Hey, Kwa maana amenitia mafuta niwahubirie maskini, niambie wa maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru wanaoteswa na shetani. Ndugu zangu na dada zangu, una uwezo huo, una mamlaka hayo, lakini kwanza ni ujiangalie wewe, ujipime wewe, ujiangalie na uone vile ulivyo, na ujue vile umejitakasa, na ujue vile umeomba. Biblia inasema ya kwamba kinywa cha mtu kinanena mambo ambayo iko ndani yake. Ukisikia mtu anakuambia ninakupenda, aseme ninakupenda na anakuchukia, utaona matunda. Lakini mtu akisema anakupenda, utaona kuna matunda itakayoonekana. Na ndipo Biblia inasema enendeni kwa Roho, enendeni mkiongozwa na Roho, enendeni mkimulikiwa njia na Roho, na hamutatenda kamwe mapenzi ya mwili, hamutatenda kamwe, hamutakuwa na fikra za kimwili. Mwili unapingana, Roho Mtakatifu akiwaongoza. Ndugu zangu na dada zangu, hata nyinyi mtakaa katika upendo wa Bwana, na mtasikia furaha ya Bwana, na mtasikia nyinyi mkiwa mashuhuda wa shuhuda. Bwana apewe sifa. Mstari wa 19 anasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana apewe sifa. Wakati ambapo tuko ndio tunaogopa, tunatishwa. Friday niliambia watu wakati ambapo Ayubu aligonjeka, mali yake ikagonjeka, vitu vyote vikawa vimekwisha. Hata bibi yake akamwambia, sasa hata wewe zungumza kama mwanaume, mkufuru, mtukane. Akasema wewe umezungumza vile watu wa mama wa dunia wanavyozungumza, hatuwezi kumkufuru Bwana. Hapa tulipokuwa tukija hatukuja na kitu, na tutakapokuwa tukitoka, ndugu zangu na dada zangu, kila kitu tutakacho hapa ni ile wokovu na huduma ya kiroho tulionayo katika Bwana. Bwana apewe sifa. Hata shida zikija, hata matatizo yaje, au tuwe tumezingirwa, tutaeleza watu, tuwaeleze ya kwamba sisi hapa sio kwetu, sisi ni wasafiri, na mtu ambaye atatuonyesha njia ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye atakayetuonyesha njia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo itadhihirika, kanisa litajulikana, miujiza, ishara. Wadada, ukikuta mgonjwa, ukuta mtoto amepagawa, hutauliza mchungaji yuko wapi mzee, utasema hapana, mimi nina Roho wa Bwana, na katika jina la Yesu pepo tutakufukuza. Ishara zitaonekana. Bwana akiona moyo wako, moyo wako umejaa imani, moyo wako umejaa kujuana na Bwana, kuna ishara ambayo utafanya, na ukifanya itathibitika, watu watajua wewe umeitanishwa na mbinguni. Bwana wetu apewe sifa. Wewe umeitanishwa na mbinguni. Na sisi si watumwa wa watu. Jifanye mtumwa wa Kristo, usijifanye mtumwa wa kanisa. Usijifanye. Katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 15 anasema hivi maneno haya, anasema kwa kuwa hamukupokea tena roho ya utumwa. Nyinyi si watumwa, si watumwa wa mtu, nyinyi ni watumwa wa Roho. Kitu ambao kiko ni ujawe na Roho Mtakatifu, ujitakase, uwe mtiifu, uwe upende wa ndugu na upende wa dada. Na Biblia inasema hamukupokea roho ya kufanywa watumwa, mlipewa roho ya kufanywa wana, wana wa Mungu aliye mbinguni. Na ndiposa tunasema haleluya, sisi ni wana wa Mungu. Biblia inasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tumekwisha kubadilika, sisi ni watoto wa Mungu. Na tunaposema tu watoto wa Mungu, Ni kwa sababu tumezalishwa. Haleluya. Tumezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hatukupokea roho ya utumwa inayoleta hofu. Ukiwa kanisani huna amani, ukiwa kanisani huna furaha. Tumepewa roho ya kufanywa wana. Ndugu zangu na dada zangu, amen. Sijui kama yule mtu mkubwa, nina ndugu yangu mkubwa na kuna na mimi namfuata na wale wengine. Hakuna mtu ambaye anaambiwa kwa sababu wewe ni wa mwisho utaitaka baba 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 mara 10. Hapana, ana uwezo, amekubaliwa, amezaliwa katika nyumba hiyo. Yeye ni baba, yeye ni mwana, yeye ni mrithi. Ndugu zangu na dada zangu, karama zote, vipawa vya Roho Mtakatifu, ni wewe umejidharau, ni wewe umejiweka, wewe ni wa nyuma, ni wewe ndugu yangu, wewe ndiye unajiletea laana. Wewe ndiye kila kitu unaumba na mdomo wako. Kila kitu ambao unasema, kile ambacho mnasema, ulimi wako unatamka, oh, mimi ni wa bure, mimi ni wa mwisho, mimi si mrithi. Wewe unajiumba. Hapana, umepewa roho. Roho ambayo tumepewa alikuwako mwanzo, ako hata sasa. Hata wale ambao watakuja nyuma watapewa Roho huyo Mtakatifu wa ahadi, na watakuwa na nguvu. Ishara watazifanya, miujiza itaonekana. Haijalishi watu watakufanya namna gani, lakini wewe ingia. Hey. Unaona anasema hivi mstari wa 17 hiyo ya Warumi 8, ati kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, walithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Hata kana kwamba kuna shida, kuna matatizo, kuna majaribu, haitutoi kwa Mungu, haitutenganishi na Mungu. Ndugu zangu, sisi tunashikilia, sisi tunasema hapana, sisi ni warithi. Najua kuna watu katika kanisa they don't hawaamini ya kwamba wao ni warithi. Warithi, unajua mtu mrithi, hebu tuseme nyumba hii ni nyumba ya Mungu. Na kwa sababu nyumba hii ni ya Mungu, ni yetu, tumeirithi. Bwana apewe sifa. Hii ni nyumba yetu, tumefanya lini? Kuna watu ambao hawakuokoka tukiokoka. Bwana apewe sifa. Hawakuokoka tukiokoka, waliokoka juzi. Kuna kazi ambayo tumefanya, kuna safari, kuna mambo mengi tumefanya, lakini Biblia imesema ya kwamba kwa kuwa walipokea Roho Mtakatifu, dhihirisho wamefanyika watoto wa Mungu, wanarithi nguvu zote, wanarithi uwezo, wanarithi mamlaka yote. Kazi ambayo tunafanya, urithi wa nyumba hii, hata wao ni warithi. Amen. Unajiamini dada, unajiamini ya kwamba mimi ni mrithi. Usitishwe ati mimi niliokoka juzi, najua wale wa zamani. Hapana. Dhihirisho ni kana kwamba umezaliwa. Haijalishi kama wewe ndiye mtoto wa mwisho au wewe ni mtoto wa kwanza, wewe umeingia. Kwa kuwa wote wamepewa Roho Mtakatifu, Roho mwenyewe anashuhudia. Anashuhudia vipi? Anatupa nguvu, anakupa kipawa, unajiamini, unasema mimi naweza kufanya, hata mimi. Kuna kitu moja nilipendea mama alikuwa hapa, aliitwa Mama Kioria. Mama Kioria hakujua kama ni grupu gani itaongoza leo kanisa, watu gani wataongoza. Yeye alikuwa akiamini nimeingia kanisani, na kwa sababu nimeingia kanisani, kama nyinyi ni watatu, hata hajali kama bishop yuko na nani, sema sisi tumetosha. Biblia inasema walipo wawili au watatu, hapo Mungu yuko hapo. Wewe omba na wewe uendeshe. Alikuwa mtu mwenye mamlaka.
Anajiamini yeye ni mrithi, yeye ni wa nyumba hiyo. Ndugu yangu na dada wangu, unakuja unajiweka, kuja mbele, upokee Roho Mtakatifu, upewe karama, upewe huduma, Mungu akuinue, Mungu azidi kwenda na wewe. Bwana apewe sifa. Amen. Haleluya. Jambo la kutisha na huenda likawa limekushika, wa ulimwengu hawakubali Roho Mtakatifu. Watu ambao hawajaokoka vilivyo. Ni katika kitabu cha Yohana 14, Yohana Mtakatifu 14, mstari wake ni pale 17, anasema hivi, au nianze 16. Anasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi milele na milele. Hatupewi Roho Mtakatifu wa dakika moja, wa Jumapili ijayo, ni kukaa nasi na kuendelea na kuendelea mpaka Baba atakapokuja. Amen. Biblia inasema hivi, mstari wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Haleluya. Hii ni ahadi, ndugu yangu na dada wangu, ni msaidizi siku zote, hata kuja na kutuacha, labda tuwe tumekosa, kwa sababu tukikosa, tusipokaa katika utakatifu, yeye anahama. Haleluya. Na akihama, roho mbaya anaingia. Roho mbaya akiingia, wakati wa zamani Sauli akiingiwa na roho mbaya kutoka kwa Bwana, Daudi anachukua kinanda, akianza kucheza, pepo anaanza kutoka. Ndugu zangu, wakati ambapo tunaambiwa ni kumsujudu Bwana na kuomba na kujitakasa, ndugu zangu, ni kupokea, kujitayarisha kufanya mambo makubwa, kujitayarisha kumwimbia Bwana, kumtukuza Bwana na kufanya mambo ambayo itaonekana. Wa ulimwengu hawamkubali. Ndio ndugu dada, ukija kanisani unapiga magoti namna hii kama hata hutaki, sitaki, sitaki, kama hapana. Imba kwa nguvu zako zote, utakwenda kuzimu, na kuzimu huko hakuna shangwe, hakuna furaha. Au uende hospitali, hakuna furaha. Ni kutatizika na kungoja kifo. Hapa hatugoji kifo, hapa tunangoja uponyaji, hapa tunangoja baraka za Bwana, hapa tunangoja kuongezewa miaka, hapa tunangoja kutendewa mambo makubwa. Hapa ni pahali pa baraka, na ndipo Biblia anasema furahini siku zote mkiwa ndani ya nyumba ya Mungu. Amen. Na tunda moja la Roho ni furaha na amani. Mkiwa na furaha na amani, Mungu anaonekana, Mungu anadhibitika. Bwana wetu apewe sifa. Roho wa ulimwengu hawamtaki. Wakristo wengi ni Wakristo, wamefunzwa, wanajua na miaka yao, lakini hawaonekani, hawachangamki wakiwa ndani ya Roho. Roho wa Bwana hajui. Kristo akasema hatatuacha, ni lazima tutapewa, ataonekana, itadhihirika, itaonekana. Bwana wetu apewe sifa. Amen. Na mafuta hayo si ya siku moja. Amen. Si ya siku ngapi? Najua wamama wengi kwa kibeti hii wako na tumafuta kidogo, akijisikia anatoa, anafanya nini? Hii yetu ni tofauti. Hii yetu tutakuwa nayo milele na milele, na Roho huyo ambaye nitawapa atakuwa ndani yenu Si siku moja, milele na milele. Bwana wetu atubariki. Nataka kusoma neno la mwisho katika kitabu cha waraka wa Yohana 1, pahali ambapo panasema hayo mafuta ambayo tumepakwa, mafuta hayo yatakaa pamoja nasi milele na milele, milele na milele. Bwana wetu apewe sifa. Hayo mafuta waraka wa Yohana, Bwana apewe sifa. Pametoroka. Yeah? Oh, 2:27, au Petro anakumbusha. Petro anakumbuka. Wa kwanza 2:27. Bwana apewe sifa. Wa kwanza 2:27. Wa kwanza 2. Anasema hivi. 27, wa kwanza 2:27. Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamuna haja na mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani ya mafuta hayo. Amen. Roho Mtakatifu, upako, si upako wa kuja na kutoka, ni upako ambao, wapendwa dada, unaweza kuwa wakati mwingine huwezi kusoma Biblia, lakini ukipokea Roho Mtakatifu, haleluya, utanena mambo makubwa, utakuwa na huo upako, utakuwa na hizo nguvu, hutatetemeka. Si lazima ufunzwe na mtu atisema mbele yangu. Hapana, hapana, ni nguvu zitokazo mbinguni, ni ahadi tuliyoahidiwa. Na mafuta hayo, ndugu yangu na dada yangu, yataonekana katika kanisa la Bwana siku zote, milele na milele. Itaonekana nguvu hizo, uwezo huo. Kanisa la kiroho, kanisa linalomtafuta Bwana litajulikana na watu wote, na watu wengi watalitamani. Utaona watu wanalitamani, watu wanatafuta. Siku hizi nimejua ndugu zangu, sio neno ambalo unaambia watu na kuambia na mambo mengi nini mingi, wanatafuta kama iko lile neno lina upako, lile neno linalingana na mapenzi ya Bwana, lile neno Roho wa Bwana analitia nguvu. Na tukifanya namna hiyo, ndugu zangu, haleluya, tutakuwa tumebadilika. Kanisa litakuwa hekalu, hekalu ya Roho Mtakatifu. Kanisa likiwa ni hekalu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakuwa anaishi pamoja nasi. Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Roho Mtakatifu anafanya mambo, anafanya miujiza, analeta uponyaji. Pepo zote na dhambi zote. Mtu akitenda dhambi, hata kabla hamjamhukumu, anahukumiwa na Roho Mtakatifu. Hata kama mtu amekosa njia, hata kama yeye hajaambiwa, anajielewa, na mimi njia ninayoipita hailingani na mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo Mungu anataka watu wote, hata yule wa mama, hata yule wa jana, hata yule mzee, hata yule kijana, kanisa lililo na upako, kanisa ambalo Bwana analitembelea, kanisa ambalo nguvu na uwezo wa Bwana unaonekana. Na tukifanya namna hiyo, Mungu atazidi kujidhihirisha ya kwamba upo pamoja nasi. Kazi ambayo tunafanya, injili ambayo tunahubiri, miujiza ambayo tunatenda, inajulikana kabisa watu hawa wameitanishwa na Mungu aishie milele na milele. Mungu awabariki, awape ufunuo na mtamani. Mtamani. Tukisema muje kesha, muje kesha, tukija kesha, ebuni tuwashe moto wa Roho Mtakatifu. Mtaona watu wengi watakuja, watu wengi watakuja, na kila mtu atajisikia akiwa huru. Huru gani?
Kristo alikuja kuwakomboa na kuwaweka huru wale ambao walikuwa wamefungwa, wametekwa nyara. Tunawekwa huru, tunatembea na tunasema Bwana ni Bwana wetu. Bwana awabariki na abariki neno hili. Amen. Bwana apewe sifa. Sinimpe baba mzee awasalimie akifunga. Sasa ni kufunga ukitoka huko ni Kenya yetu.